Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Usiwape nguvu ya kukucontrol. Kuna aina ya watu ambao dhamira yao kubwa ni kutaka kukucontrol hasa kupitia hisia zako. Wengi hutumia mbinu zifuatazo. Moja ni kuhakikisha wanakushambulia katika mambo binafsi. Yaani huwa mara nyingi hawana hoja za msingi. Watazungumza muonekano wako, kabila, rangi na tabia zako. Mara nyingi wanatafuta vitu ambavyo unajua kabisa hauna uwezo wa kuvibadilisha, kukunyanyasa au kukupingana navyo. Ukiona mtu anakushambulia kwenye maeneo haya, jua ameishiwa hoja tayari. Mbili, huwa wanataka kukuonyesha wewe si kitu mbele yao. Yaani wengi watataka kukufanya upoteze thamani yako mbele ya jamii. Watu wa namna hii watataka kukuonyesha unachofanya hakina maana wala hakifai, au watakukatisha tamaa kupambania ndoto na malengo yako unayoyatarajia. Mara nyingi wanapenda kukurudisha nyuma katika kile unachokifanya. Mbinu yoyote wanayotumia, lengo ni kuumie, uumie na uache kufanya unachotaka kukifanya. Usisahau, ushindi wao ni kuona unaumizwa na maneno yao na unasusa. Usiwape ushindi watu, wewe songa mbele, jali maisha yako unayoyatarajia. Hii nasema usiwape nguvu watu ya kukucontrol. Wewe mwenyewe inatakiwa uwe makini navyo. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza zaidi mambo mbalimbali ya kimaisha, mapenzi na afya. Asante na karibuni tena.